Okay, Bwana asifiwe. Mko hapa na Haggai Ashioya tena nimekuja kwa ajili ya kuwaletea ama kuwatia nguvu katika maisha yenu ya kwamba yote ambayo mnayapitia msikate tamaa kwa sababu Mungu ako pamoja na nyinyi. Kwa hivyo siku ya leo naenda kuleta mambo ama jinsi ya kuweza kuwatia nguvu Wakristo wenzangu mahali popote ambapo mko. Haijalishi kwamba unapitia shida gani katika maisha yako ama unapitia changamoto za aina gani kwa maisha yako. Leo niko mahali hapa ili kuweza kutia nguvu, ili kuweza kuinua ama kuweza kupa moyo ya kwamba yote ambayo unapitia Mungu yuko pamoja na wewe. Usikate tamaa kwa yote ambayo unayapitia, usikate tamaa kwa yote ambayo unayaona katika maisha yako. Kwa hivyo siku ya leo nataka tuangalie jinsi gani tunavyoweza kutoka katika ama katika roho, ama katika kutoka katika hali ya kukata tamaa kwa maisha yetu. Kunayo mambo tofauti tofauti ambayo yanafanya tukate tamaa kama Wakristo. Kwa hivyo siku ya leo nataka tuweze kunena na kuyaangalia mambo haya, hii ni mambo ya aina gani kama Wakristo, na tutaweza kutoka aje katika haya maneno ndani. Kwa hivyo siku hii ya leo naenda kukuambia kwamba yote ambayo unayapitia kwa maisha yako, Mungu yuko kwa ajili ya maisha yako na yuko kwa ajili ya kuweza kutoa ndani ya hilo tatizo ambalo unalipitia ndani. Kwa hivyo siku ya leo kuna mama mmoja ambaye alikuwa anagonjeka kwa miaka 18. Kwa maisha yake yote alikuwa ameteseka, alikuwa amehangaika, alikuwa anapitia magumu zaidi. Lakini wakati Yesu Kristo alipofika mahali pale, aliweza kumtia nguvu na kuweza kumtoa katika magonjwa aliyokuwa ndani, na Mungu akamtia nguvu na Mungu akamponya kutoka kwa magonjwa aliyokuwa ndani. Kwa hivyo niko mahali hapa ya siku ya leo ili kuambia kwamba usikate tamaa kwa yale yote ambayo unayapitia. Usikate tamaa kwa yale yote ambayo unayaona katika maisha yako, maana Mungu yuko kwa ajili ya maisha yako. Maana hii Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Luke chapter 13 verse 10 ya kwamba kuna mama mmoja aliyekuwa ameteswa zaidi na magonjwa, aliyekuwa ameteswa zaidi na maumivu, aliyekuwa ameteswa zaidi na mambo tofauti tofauti katika mwili wake. Lakini wakati Yesu Kristo alipofika mahali pale, Mungu aliweza kudhihirisha kwamba yeye ni Mungu katika maisha yake, na akaweza kumtoa na akaweza kumuinua kutoka kwa shida ambayo ilikuwa ndani. Japokuwa kuna watu walikuja mahali pale wakainuka kusema ya kwamba huyu mama hastahili kuponya siku hii ya Sabato. Lakini Mungu ama Yesu Kristo akauliza kwamba je, kati yenu ni nani ambaye hakuwa tayari ili kuweza kutoa hata ng'ombe wake katika nyumba yake, ama nani kati yenu ambaye huwa hakuli siku hii ya Sabato? Kwa hivyo Yesu Kristo akawa anaendelea kuwapa ushauri ya kwamba awaache yeye aweze kumponya huyu mama aliyekuwa amepitia magumu kwa miaka 18. Kwa hivyo Yesu Kristo akawa amekuja mahali pale ili kuweza kumtoa kwa magonjwa na kuweza kumtoa kwa udhaifu aliyokuwa ndani. Luke chapter 10 verse 13. Luke chapter 13 verse 10. Biblia inasema hivi. Luke chapter 10 chapter Luke chapter 13 verse 10. Biblia inasema hivi: siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo, na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomuona alimuita, akamwambia, Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Kwa hivyo Biblia inajaribu kusema nini, ama Yesu Kristo alikuwa anajaribu kusema nini? Ya kwamba Yesu Kristo alipokuwa wakati mmoja akifundisha ama akitembea katika sinagogi moja, na wakati alipokuwa akitembea katika masinagogi moja hapo ya hayo masinagogi, akampata mama mmoja aliyekuwa amegonjeka kwa miaka 18. Kwa hivyo Yesu Kristo alipofika mahali pale, aliona kama kuna mama ambaye ameteseka kwa mapepo ambaye amemfunga maisha yake. Kuna pepo alikuwa amefunga njia zake, amefunga maisha yake. Kuna magonjwa alikuwa ameinuka kwa ajili ya kuweza kumfunga maisha yake. Lakini Kristo alipomuona akaona kwamba huyu mama anapitia magumu mengi, huyu mama anapitia uchofu mwingi, huyu mama anapitia hali ngumu zaidi. Kwa hivyo Kristo akawa kwa mahali pale ili kuweza kumtoa katika udhaifu aliokuwa ndani. Kwa hivyo siku ya leo Mungu pia nasi ananena nasi ya kwamba kuna magonjwa ambayo yametufinyilia, kuna uchawi ambao umetufinyilia, kuna mapepo ambayo yametufinyilia kwa maisha yetu. Kwa hivyo siku ya leo Mungu ako pamoja nasi ili kuweza kutoa katika maumivu, katika uchawi, katika uganga, katika mapepo, katika mambo mengi, katika udhaifu mwingi katika maisha yetu.
Kwa hivyo Biblia inaendelea kusema kwamba Yesu Kristo alipomuona aliweza kumtia nguvu na aliweza kumtoa katika hayo maumivu aliyokuwa ndani, na akaweza kumtia nguvu na kumwambia kwamba haijalishi na mapito gani ambayo unayapitia, haijalishi ni nguvu zipi ambazo unapitia, leo hii Kristo amekuja kwa ajili ya kuweza kutoa katika magonjwa ambayo uko ndani. Leo hii Kristo amekuja kwa ajili ya kutoa katika uchawi ambao umewekwa ndani. Leo hii Kristo amekuja kutoa katika hali ambayo unapitia ndani. Haijalishi kwamba unapitia maumivu ya aina gani, haijalishi kwamba unapitia shida ya aina gani, bali Kristo ako mahali hapo ili kuweza kutoa na kuweza kuinua kwa maisha yako, ili kuweza kutia nguvu na kuweza kuponya tena maisha yako. Maana wakati mwingi watu wamekuwa wakifinyiliwa kwa magonjwa, wamekuwa wakifinyiliwa kwa uchawi, wamekuwa wakifinyiliwa kwa madhabahu ya mambo mengi katika maisha yao. Kwa hivyo Kristo alikuja mahali pale ili kuweza kutoa huyu mama kwa magonjwa aliyokuwa ameteseka kwa miaka 18 na kuweza kumuinua. Na sio mama peke yake tu aliyekuwa anapitia magonjwa, kuna wengi ambao walikuwa wanapitia shida kama hizo za magonjwa, shida hii ya udhaifu wa mwili, lakini Kristo alikuja mahali pale ili kuweza kuwainua na kuweza kuwatoa. Kwa hivyo siku ya leo nakutia moyo kwamba haijalishi unapitia shida gani katika maisha yako, haijalishi unapitia hali ngumu za aina gani kwa maisha yako, wewe umekata tamaa kwa maisha yako, nasema kwamba Yesu Kristo hakuponya ama Mungu ama hakuna mtu akukusaidia. Nataka nikwambie kwamba siku ya leo Mungu anaenda kuponya kwa maisha yako, anaenda kuinua katika njia zako, anaenda kutia nguvu tena kwa maisha yako. Haijalishi ni magonjwa yapi ambayo umeyapitia, wewe uchawi upi ambao umepitia, wewe umetengwa ama umedharauliwa. Leo Kristo amekuja mahali hapa ili kuweza kutoa na kuweza kuinua kutoka kwa magonjwa ambayo uko ndani. Mama huyo alikuwa amejaribu watu, amemsaidia, lakini watu hawakuwa wamemuokoa, bali alikuwa anaendelea tu kufinyiliwa na kuweza kuteseka zaidi, kuweza kupitia mateso ya kila aina. Kwa hivyo leo hii nataka nikuambie, mateso ambayo umeyapitia, shida ambazo unazipitia, Mungu yuko kwa ajili ya maisha yako ili kwa ajili ya kuweza kutoa katika tatizo ambalo unalipitia ndani. Mungu yuko kwa ajili ya kuweza kuinua na kuweza kupigania na kuweza kufungua kwa maisha yako yote kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo kile ambacho naweza kuambia kwamba siku ya leo, amini Mungu kwa maisha yako, amini Mungu naye anaenda kutia nguvu, anaenda kuonekania, anaenda kutia nguvu na kuweza kutoa kwa magonjwa ambayo uko ndani. Kwa hivyo siku ya leo muamini Mungu kwa tatizo ambalo unalipitia. Siku ya leo amini Mungu kwa matatizo ambayo uko ndani. Siku ya leo amini Mungu anaenda kuinua na anaenda kutia nguvu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo siku ya leo nimeletea ujumbe kwamba tuweze kumtumainia Mungu kwa maisha yetu yote, naye anaenda kutoa kwa matatizo ambayo uko ndani. Haijalishi kwamba umetengwa ama umedharauliwa ama umekuwa mtu unapitia magonjwa hayo kwa miaka mingi. Siku ya leo Mungu anaenda kutia nguvu na anaenda kuonekania. Kwa hivyo siku ya leo acha Mungu azidi kuwabariki na azidi kuwainua. Kwa hivyo tuamini napoenda kuomba kwa ajili ya neno hili, ili linapoenda kuja kwa maisha yako liweze kutia nguvu na liweze kuinua kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema ni asante kwa ajili ya neno lako ambalo umetupa kwa ajili ya siku ya leo. Baba, umeweza kutia nguvu ya kwamba Jehova Jireh, majaribu ambayo tunayapitia ndani na mateso ambayo tunayapitia ndani ya siku ya leo, Mungu anaenda kututoa ndani na anaenda kutupigania Jehova Jireh. Maana uliweza kumtoa mama huyu aliyekuwa amegonjeka miaka 18, amepitia Baba hali ngumu ya maisha, amepitia mateso mengi ya maisha yake Kristo. Leo hii baba yangu uliweza kudhihirisha kwamba Bwana uliweza kumponya baba yangu, japokuwa kuna wale walioinuka baba yangu ili kuweza kufunga ya kwamba asiweze kuponywa Baba, japokuwa wengi walikuja kuenena ya kwamba baba asiweze kufunguliwa, lakini leo hii nitatangaza Bwana juu watu wako mfalme wa falme, ambao Bwana anaenda kuona ujumbe huu, ambao anaenda kusikiza neno lako Jehova Jireh. Naomba Mungu aweze kuwatia nguvu zako aweze kuonekana babangu, waliokata tamaa uweze kuwatoa katika tatizo ambalo wako ndani, wale ambao wamedharauliwa, Mungu uweze kuinua kwa wapigania, maana ndio Mungu anayetenda makuu katika maisha yao Jehova Jireh. Onekana juu ya mama huyu, onekana juu ya kijana huyu, onekana juu ya mzee huyu, mfalme wa falme. Nafunika maisha yake kwa damu ya Yesu Kristo, nafunika njia zake kwa damu yako takatifu mfalme, maana ni Mungu mwenye nguvu na mwenye uwezo. Pokea sifa kwanza katu Jehova Jireh, na katika jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Amen. Mungu wa amani azidi kuwabariki, azidi kuwainua kwa jina la Yesu Kristo. Barikiwe. Amen. Kwa hivyo nawaambia kwamba msikose kusubscribe kwa hiyo chaneli yangu ya Haggai Ashioya, na Mungu wa amani atazidi kuwabariki, atazidi kuwainua. Kwa hivyo Mungu azidi kuwabariki, azidi kuwainua. Na kwa hivyo kuna mengi ambayo naenda kuandalia na kuwaletea tena. Kwa hivyo barikiweni. Amen.